2022.
Mwanamke Jembe.
Inuka Twende.
Jembe mama, nakukubali we.
Katika kuelekea haki na usawa wa mwanamke, kwanza sisi wamama tunataka haki. Nadhani tungetoa haki kwanza, kwa sababu kile unachotoa ndio unachopata. Wamama kwanza tungetoa haki ya uhai, kwa maana ya kwamba kuacha kutoa mimba. Tutoe haki kwa yule mtoto aishi, ndipo na sisi tutapata hizo haki ambazo tunataka tuzipate. Kwa sababu unakuta hata hizo haki tunazotaka ni katika hivi vitu vya kidunia, sijui nipate mali, nipate ardhi, nipate nini. Lakini sasa sisi hatutoi haki ya mtu hata kuishi, kupumua. Kwa hiyo mi kwa upande wangu nadhani mpaka sasa hivi inakuwa ngumu sisi kufikia hiyo haki ambayo tunaitaka, ni kwa sababu sisi hatujatoa haki ya kuishi. Tutakapotoa haki ya kuishi, na sisi tutapata hizo haki tunazotaka tupate. Usawa wa kijinsia kwa maana ya mwanamke na mwanamume, shida ni kwamba hayo ni matakwa yetu binadamu. Lakini yule aliyetuleta hapa duniani, yeye alishaweka, kila mtu alishampa haki zake na usawa wake. Useme ni kwamba sasa sisi tunataka kwenda kwenye nafasi ya mtu mwingine. Nadhani kila mmoja akikaa kwenye nafasi yake atapata zile haki anazotaka. Wewe mama ukikaa kwenye nafasi yako ukatimiza wajibu wako unaohitajiwa, ndio haki zako hizo. Nisitake haki kulingana na mwanaume, hatutaweza kuja kulingana. Hiyo tutapambana mpaka, lakini hatutaweza kuja kufikia tukawa sawa hivyo tunavyotaka sisi.
2022.
Mwanamke Jembe.
Inuka Twende.